Karibu kusikiliza sehemu ya 5 ya simulizi yetu ya kusisimua inayoenda kwa jina la Nililala na Jini Bila Kujua. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Vestina Mlandali. Unaweza kunipata kupitia namba ya simu 0622 15 84 62. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Simulizi Arena ili uwe wa kwanza kupata mwendelezo huu na simulizi zinazoendelea. Sehemu ya 4 tuliishia pale ambapo Shabani amefika mpaka eneo la makaburini ili kwenda kutimiza tu masharti yale aliyoambiwa na mganga. Badala yake anafika eneo la makaburini na ndoo ya maji kwa lengo la kwenda kutimiza sharti la mganga. Ajabu, maji yale yakabadilika na kuwa damu. Mwishowe akapoteza nuru kabisa na asijue nini kiliendelea. Nilikuja kushtuka mida ya jioni kabisa na nisijue nini kiliendelea tena baada ya mtu yule kuniita. Mtu alikuwa wa ajabu sana. Sikumbuki kwa kweli hata taswira ya sura yake. Nilikurupuka nikiwa nipo bado chini, nikiwa nipo maeneo yale yale ya makaburini. Ah, kwa nini mimi tu nateseka? Au kwa kuwa mimi ndo mwenye dhambi? Nilibaki nikijiuliza maswali ambayo sikujua nani wa kuyajibu muda ule. Ghafla nikiwa eneo lile la makaburini, usingizi mzito sana ukanipitia. Hapana, msimuue, niueni mimi tafadhali. Ah, tafadhali msimuue, niueni mimi. Nilishtuka kutoka usingizini, ambapo ndoto ya ajabu ilikuwa imetoka kuniandama, na sikujua ndoto ile ilikuwa inamaanisha nini kwa kweli. Kwa maana hiyo mke wangu atakufa? Nilikuwa nikijiuliza. Hapana, nikajikuta narudia tena kusema lile neno hapana. Naomba usimuue mke wangu. Nilizidi kuongea peke yangu kama nipo na mtu pembeni, lakini hakuna yoyote aliyekuwa akinisikia kwa wakati ule. Nilinyanyuka na kutizama pande zote za pembeni. Ha? Hapa si maeneo ya mganga? Nilijiuliza. Kwa maana hiyo bado nipo eneo hili la kwa mganga, nimefikaje hapa? Nilikuwa nikijiuliza nimewezaje kufikaje eneo lile. Kwa maana hiyo nimerudi tena hapa hapa? Hapana, haiwezekani. Nilikuwa nikizungumza. Nilinyanyuka na kuanza kuondoka eneo lile. Ghafla nikashangaa sauti za ajabu nikianza kuzisikia. Shabani, Shabani. Na sikujua zinatokea wapi. Nikiwa nimesimama bado, nikashangaa kuona navutwa kuelekea kwenye kile kibanda cha yule mganga. Nilivutwa mpaka ndani na sikujua nani aliyekuwa ananivuta kwa kweli. Hauwezi kuondoka hivi hivi Shabani. Ulikubali mwenyewe kwamba utatimiza masharti yote ya mizimu, aliongea yule mganga. Lakini mganga, hata kama masharti yale ni magumu sana jamani, nioneni hata huruma. Kama unataka uonewe huruma, basi ukubali mke wako afe na wewe ubaki kuwa msukule wetu wa mizimu hapa. Alikuwa akicheka yule mganga, kwa maana hiyo alikuwa anafurahia kila asemacho. Chagua moja, ufuate masharti au ukubali kumpoteza mke wako pamoja na shemeji yako, aliongea yule mganga. Aliongea akiwa hatanii kabisa, kwa maana hiyo alikuwa anamaanisha kile asemacho. Sawa, nimekubali, nitafuata masharti yote tu yale mnayotaka. Niliamua kukubali tu, kwani nilishajitoa kwamba liwalo na liwe. Kiukweli nilikuwa nampenda sana mke wangu. Nilikuwa sina jinsi kukubaliana na yale yote, maana mtaka cha uvunguni sharti ainame. Hivyo nikaamua nikubali tu kuinama. Vizuri sana Shabani, umefanya maamuzi sahihi. Na mizimu ilikasirika, hivyo imeamua kukuongezea sharti moja kama adhabu ya kuchelewesha kutimiza yale mengine, aliongea yule mganga. Ah, kwa hiyo umeniongezea masharti mengine tena? Ndiyo maana yake Shabani, Aliongea yule mganga. Sawa, nimekubali, niliamua kujibu kwa sababu nilishajitoa liwalo na liwe tu, kwani nilishakata tamaa tena ya kuishi hapa duniani, maana nilikuwa naona tu kama mateso. Sharti lenyewe inabidi ufanye mapenzi na mwanamke aliyekufa, yani mfu, aliongea yule mganga. Yaani nilale na maiti mimi? Niliuliza kwa tahamaki. Ukihitaji mke wako pamoja na shemeji yako arudi, basi inabidi utimize pia hilo sharti, alisisitiza yule mganga. Na sikuwa na budi muda ule, ikabidi nikubali tu. Kisha nikanyanyuka na kuendelea zangu na safari. Wakati natoka eneo lile kwa mganga na kuelekea nisipopajua, kwa sababu sikuwa na sehemu yoyote ya kwenda. Kiukweli nilikuwa nimechanganyikiwa sana Shabani mimi. Ghafla mvua ikaanza kunyesha. Ndipo nilipokumbuka kwamba kuna sharti jingine la mganga la kuogelea kwenye mvua. Hivyo nikaona huo ndo wakati sahihi wa kulifanya lile sharti. Nilivua nguo zangu zote na nikabaki kama nilivyozaliwa. Kisha nikaanza kuogelea maji yale ya mvua. Kila mtu aliyekuwa anapita eneo lile alikuwa ananishangaa sana. Wengine walizani mimi ni chizi, wengine na kudai nitakuwa nimelewa, ndio maana imediliki kuogelea huku nikiwa uchi. Lakini mimi sikujali yote yale wasemayo, kwa sababu ukweli wa moyo nilikuwa naujua mimi mwenyewe. Hivyo ikanibidi nifanye. Niliendelea na zoezi lile. Ghafla nikashangaa kusikia sauti za ajabu masikioni kwangu. Nikashangaa navutwa na mtu ambaye simuoni. Nikavutwa mpaka kwenye pango mojawapo eneo lile. Ajabu, kwenye pango lile nilikutana na watu wakiwa wanacheza uchi wa mnyama. Yaani kila mtu alikuwa hana nguo yoyote ile. Walikuwa wakicheza na kuimba. Karibu kijana, karibu, alinikaribisha mmoja wa wakuu wa kikundi kile. Bila shaka ndo alikuwa mkuu wao. Nilibaki nimesimama huku nimeduaa, kwa sababu sikujua mpaka muda ule nimewezaje kufika pale. Maana yote niliona kama mazingaombwe tu kwangu. Niliona kama ni ndoto, muda wote naweza nikaamka kitandani. Omukwama! Onwe! Nilishangaa kuona wakisalimiana kwa salamu hiyo huku wakiinamisha vichwa vyao kwa heshima. Mkuu wa kikundi kile alinisogelea na kumtaka mmojawapo anipe mavazi meusi kisha nivae. Lile nataka kuchukua mavazi yao na kuyavaa, ghafla upepo mkali ukaanza kuvuma eneo lile. Kila mtu eneo lile alikuwa akistaajabu kwa tukio lile. Nini hiki? Aliuliza yule mkuu wa kikundi kile. Mbona hii ni ajabu? Nini hiki kinataka kutokea? Wa kijana unaitwa nani? Yule mkuu aliniuliza. Naitwa Shabani, nilijibu kwa wasiwasi sana, kwani tayari uoga ulikuwa ushaanza kuniingia. Nikashangaa wote wakianza kuninyoshea kidole na wakinitaka niondoke eneo lile, kwani nilikuwa nimeleta kama mikosi na laana. Hebu toka katika eneo letu tusikuone sasa hivi. Wote walinifukuza, nami sikuwa na budi. Niliamua kutoka na kuelekea sehemu ambapo sikujua wapi naenda. Giza tayari lilikuwa lishatanda hewani. Nilikuwa nikitembea taratibu sana, kwani eneo lile lilikuwa ni porini sana kwa kweli. Right, kama ungebahatika kuiona hiyo sehemu, hakika usingeweza kutembea usiku. Ilitisha sana kwa kweli. Ilihitaji ujasiri mkubwa sana uweze kutembea. Sauti za ajabu hazikuacha kusikika masikioni kwangu. Nilikuwa naogopa kwa kweli, kwa sababu nilishaamua liwalo na liwe katika maisha yangu. Nilishakata tamaa za kutosha tu. Hivyo nikamwachia Mungu atende muujiza wake. Giza lilikuwa tayari lishatanda. Nikaamua niende mpaka eneo la makaburini ili niweze kutimiza lile sharti la mganga, kwa sababu hakukuwa na watu usiku ule. Hivyo nikaona ndio njia sahihi ya kwenda kuchimbua kaburi na kuweza kufukua maiti ili niweze kutimiza lile sharti la mganga la kuiingilia.
Nilifika eneo lile na kutafuta kaburi la mtu ambaye amekufa hivi karibuni. Nilihangaika sana kutafuta, kwani mengi yao yalikuwa ni miaka ya nyuma sana. Kwani ningeweza kufukua ningekutana na mifupa tu. Na mganga alinisisitiza nitafute maiti ya mtu ambaye hakufa miaka mingi sana. Nilitafuta, ndipo nilipokutana na kaburi lililoandikwa Natasha Masawe. Jina lake lilisomeka hivyo. Alikuwa amezaliwa mwaka 1989 na aliweza kufa mwaka 2017. Hilo kwangu ndo niliona linafaa, kwani alikuwa sio wa muda sana, hivyo angeweza kunifaa. Nilichukua vifaa vyangu na kuanza kuchimbua lile kaburi. Kazi ile haikuwa ngumu sana kwangu kwa sababu nilishazoea sana kazi zile za kufanya kuchimbua chimbua, kwani nilikuwa nachimbua sana mitaro mitaani kwangu. Nilimaliza zoezi lile la kuchimbua kaburi, kisha nikakutana na jeneza, nikalivuta kwa juu. Nikafunua mfuniko wa jeneza lile na kukutana na mwili wa binti ambaye ulikuwa bado unameremeta, yani alikuwa bado akionekana mrembo, isipokuwa tu macho yake yalikuwa yamefumba, ila alionekana bado akiwa amenawiri sana. Nilimtoa na kumweka juu ya jeneza. Kisha nikachukua dawa ya mganga nikajipaka mwili mzima ili nisiweze kuonekana na mtu yoyote yule. Kisha nikavua nguo zangu kwa lengo la kuanza kumuingilia yule binti, binti ambaye alikuwa haoni tena, alikuwa mfu, yani marehemu. Nilimvua pia na yeye nguo zake zote bila huruma. Nikikumbuka naumia sana, nilifanya tukio ambalo sio zuri hata kidogo. Kisha nikachukua dawa yangu na kupaka kwenye uume wangu ili niweze kupata nguvu za kuweza kukabiliana na yule mtu. Nilipaka ile dawa, uume wangu ulisimama barabara kabisa na uliweza kunipa hisia za ajabu sana, huwezi kuamini. Nilisogelea ile maiti bila huruma na kuanza kuiingilia kufanya nayo mapenzi. Nilikuwa nafanya nayo mapenzi bila kujali. Niliingilia bila huruma. Ghafla nikashangaa kuona ile maiti ikianza kutoa miguno, yani kama mtu anayesikia raha vile kwa tendo lile. Na huu ndo mwisho wa sehemu hii ya 5 ya simulizi hii ya Nililala na Jini Bila Kujua. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Vestina Mlandali. Unaweza kunipata kupitia namba ya simu 0622 15 84 62. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupata mwendelezo wa simulizi hii na simulizi zinazoendelea. Usikose sehemu ya 6 ya simulizi hii hapa hapa Simulizi Arena. Asanteni, bye bye. Bye bye.